Kusema kweli ni kiongozi ambaye ndio aliniamini kwa kitu nachokifanya. Kila mtu ana potential na possibility ya kuwa vyovyote anavyotaka kuwa, hata ukitaka kuwa namba 1 plus. Mimi ni mwanasheria, lakini na certificate kwa mambo ya designing. Though designing kwangu ni more than a talent and passion. Kwa hiyo nilisomea vitu basic tu, wala sio kwamba ile I'm too deep katika ile swala, lakini na hiyo talent na passion ya kitu ninachokifanya. That's why I dedicate sana kwenye fashion kuliko kwenye sheria. So kwangu mimi sheria ni kama uti wa mgongo ambao unanifanya nasimama. Mwisho wa siku nataka maisha yaendelee. Mwisho wa siku nataka kinachokuja kwanza ukifanyie kazi. Fashion for me ikaanza kumachua zaidi kuliko na nilichokisomea. So baada ya kufanikiwa katika mambo ya fashion, kwa sababu mwisho wa siku unasomea sio kufanya kazi. So kama umepata kazi kabla ya hicho ambacho unaendelea kukisomea, basi utabakia na hiyo kazi ili kusustain maisha yako. So mimi nikabakia kwenye mambo ya fashion. Nilianza na kupenda mambo ya ubunifu. Navyokumbuka mimi ni katika nikiwa na miaka kama 7. Kwa sababu nikwambia nina miaka 2 ni uongo. Hakuna mtu anayekumbuka alivyokuwa na miaka 2 alikuwa na act vipi. So miaka 7 ndo nilianza kujua, ndo naingia darasa la kwanza, ndo naanza kuona okay, kumbe kuna kitu fulani. Yani ndo nimekuwa na zile akili za kutambua kitu. So kitu kilichotokea nilikuwa kwamba ni mtu ambaye ni mkosoaji sana wazazi wangu wanavovaa, wanavotoka. Kwa hiyo baba akivaa namwambia baba hapana, hiyo sijapenda. Mama akivaa hiyo sijapenda. And then wanauliza tufanyeje? Then nawapa option. Wakitoka kaenda hiyo sehemu husika walikuwa wameenda, wakirudi wanarudi na compliments nyingi sana. Nani aliovalisha, mnapendeza sana, mmevaa vizuri sana. Then wakawa wanaambia ni mtoto wetu fulani fulani. So watu walikuwa wako shocked siku wanapokuja kuniona mtu ambaye nilikuwa nazungumziwa na wazazi wangu. Huyu, yes, huyu. And kutokana na ile hali wazazi wangu wakaona ile talent kutoka kwangu. Wakawa wananizidi kama babangu alikuwa ananiita majina mengi ya ubunifu wa kipindi hicho, ambapo mimi nilikuwa babangu ndo ananiletea data. Mwanangu kama Versace. Nataka kujiuliza Versace, who is Versace? Unaanza kusearch, kumbe ni designer mkubwa. So ukitizama ile naye ikanijenga kichwani psychologically and focus zaidi. Kwa hiyo nikawa nasema vitu ninavyofanya sasa hivi kumbe wazazi wangu waliviona since kipindi hicho. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana unaambiwa kwamba mtoto anakuwa kutokana na malezi na tabia za wazazi wanazompa. Mzazi anaweza kuminspire mtoto wake kwa njia nyingi. Kuna wengine wana inspire watoto wao labda kwa njia tofauti na wazazi wangu walivyo inspire. Kuna wengine unaweza kukuta familia nzima baba ni daktari na watoto wote ni madaktari, mama ni mwalimu, familia yote ni walimu, baba ni mwanasheria, watoto wote wanasheria. Na kwa kwetu tukatokea mwanasheria vile vile na vile vile mbunifu. Kwa hiyo ndio nilipotokea, ndio ninavyokumbuka mimi. Kwa hiyo nikaanza kuwa family stylist. Kwa hiyo ikatoka kwa baba na mama, ikaja kwa dada na kaka kwenye familia yangu. Kwa hiyo mtu yote kwenye familia alikuwa hawezi kutoka bila kuja kuniuliza Sheria unasemaje. Na mimi kichwa kikawa kikubwa, wakiniuliza sheria inakuwaje, naambia hata kama kapendeza, nataka tukuoneshe kwamba na nguvu ya kubadilisha. So nambadilisha. So nikawa family stylist, kwamba dada zangu kabla hawajatoka lazima watuulize, kaka tumependeza au mdogo wetu unasemaje, na wapa option. Na at that time ni kwamba vitu vingi vilikuwa ni second hand, tukisemea mtumba. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa naenda mtumbani na mamangu tukiwa wadogo. Kwa hiyo mama akienda kununua mboga za nyumbani, mamangu alikuwa na kasumba ya kupenda kuingia kwenye mitumba. Kwa hiyo tukiingia kwenye mitumba, mimi nilikuwa na pick kaptula, mashati wakati mdogo. Na mama unakuta nikimuonyesha hivi, umeliona wapi? Umelitoa wapi? Naambia nimelitoa pale. Umelitoa hii kaptula wapi? Nimeitoa pale. And then unashangaa mama halirudishi, ni kwamba kalikubali. Then anatumia mimi na kakaangu. So tukaanza kwa njia hiyo. Kwa ile nayo ikaniimpress kwamba kumbe nikisema kitu au nikimwambia kitu, wazazi wangu wapo kwa ajili yangu. Kiongozi ambaye namkumbuka ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Kusema kweli ni kiongozi ambaye ndio aliniamini kwa kitu ninachokifanya, na sio mimi tu, aliamini vijana wengi katika tasnia mbalimbali, na ni mtu ambaye alikuwa yuko close kwa vijana na kujua nini vijana wanafanya. Kwa hiyo alivyoona talent yangu, he was one of the people ambaye alitaka kujua zaidi hiki kitu nakifanyaje. So baada ya hapo nikaanza kumshonea nguo, and kutokana na yeye Ndo hao wote unaona ni zao lake. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi he's one of the people ambaye ndio alinifikisha hapa nilipo mpaka sasa hivi. Viongozi naowavalisha Afrika kwenye ngazi ya uraisi ni alikuwa JK, and then rais wa Zambia ndio namvalisha mpaka sasa hivi Lungu, and then kuna huyu makamu wa rais wa zamani na waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga, na maafisa wengi wengi wa vyeo mbalimbali kwenye nchi mbalimbali Afrika nawavalisha. Wasanii ni wengi, lakini Diamond, he was one of them, the first people ambao nilianza kufanya nao, Mwana FA, Sipwa, ni watu ambao waliniamini na kunitrust from the beginning, na ni watu ambao tumetoka mbali kwenye kazi na tasnia. And tasnia ya ubunifu ni tasnia ambayo inahitaji mtaji mkubwa sana, tofauti na watu wanavyoidhania. Na kumbuka, unaposema ubunifu, ubunifu ni tofauti na fundi anayeshona nguo, umeelewa? Lakini unakuta kuna wabunifu wengine wana vyote viwili, kwamba muda huo yeye ni mbunifu na muda huo yeye ni fundi. Kwa hiyo yeye kama ni fundi na ni mbunifu, kuna challenge nyingi, umeelewa, kwamba muda gani atakuwa ofisini kuattend wateja, kuwaelezea kuhusu bidhaa zake, muda gani atakaa kutengeneza bidhaa na kuweza kuzideliver. Kumbuka ukiwa ni mbunifu mzuri na fundi mzuri, order zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kufulfill zile order sio mchezo. Hiyo moja. Pili, unakuta kwamba ni kwamba watu hawataki kupanua mawazo yao kwa wigo mkubwa zaidi. Yote inatokana kwamba sisi kama sisi ni watu ambao kila mtu anajiona ni the best kwenye upande wake. Malengo siku zote ni wewe mtu binafsi. Malengo yangu utaponiuliza mimi, nitakwambia usinywe pombe, usiende club. Lakini malengo ya mtu mwingine priority yake labda sio hiyo. Ila malengo ambayo yanahitajika ni kitu kimoja, kufocus. Kitu cha pili, usijidharau. Kitu cha tatu, kila mtu ana potential na possibility ya kuwa vyovyote anavyotaka kuwa, hata ukitaka kuwa namba 1 plus ni wewe mwenyewe. Mimi naweza nikafanya kazi kwa masaa 16, atakayetaka kuja kunipita mimi afanye masaa 18. Obviously utanipita for only 2 hours. Hata unapoona wale watu wanaokimbizana kwenye zile nani ya riadha, unaona wanapishana kwa dakika. Unaweza kuta ni dakika 3, lakini huyu dakika 3 na point 1, huyu dakika 3 na point 4. Ndio anasikia huyu ni namba 1, huyu ni namba 2.